Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Hajji anawataka washukiwa wote serikalini wanaotuhumiwa kufuja pesa za umma na kufikishwa mahakamani waachishwe kazi kwa muda. Kulingana na Hajji, viongozi wakuu serikalini ambao wanahudumu licha ya kukabiliwa na tuhuma za ufisadi wana uwezo wa kuhujumu uchunguzi. Ametoa mfano wa magavana ambao wanahusishwa na ubadhirifu wa fedha na hata visa vya mauaji, akisema kuendelea kuhudumu kwao kama wakuu wa serikali za kaunti kunawapa uwezo wa kutatiza kesi.
Officer within the central government is stepping aside. The ambassadors have stepped aside. They have stepped, they're not in office. They have stepped aside. Their allowances have been chopped off. They're having half pay salary. And that's what if I had my way, and I'm going to ask Parliament to review this, the salaries also have to be stopped altogether.
That's what I was going to ask, yeah.
They can be paid later on, lump sum, if they're innocent. But they should not enjoy those proceeds until we finish the process.
Despite them being subject.
But the issue of the constitutional office, the issue of the judiciary, not being able to step aside once they're charged, and even if we're in the High Court or whatever other court adjudicating the matter, they should step aside.
Right.
And it's unfair then to ask the executive, what are you doing about ensuring that there's conviction? What are you doing about people stepping aside when you have these independent institutions not agreeing to be, I mean, not agreeing to have the law applied equally to everybody?